SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yo, back again tena kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Takribani wiki tatu sasa zinakatika toka mpenzi wa star mkubwa Tanzania ajifungue mtoto wa kiume kwa maana ya Tanasha Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile big surprise ni kufanana kwa tarehe na siku ya kuzaliwa ya mtoto huyo na baba yake, yani Diamond Platnumz, ambapo ndani yake kila mmoja alisema lake kuwa imetengenezwa tu, mara ilifosiwa azalishwe kabla ya tarehe kufika. So mambo ni mengi sana. Kupitia Insta story ya Mama Dangote, kwa maana ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, ameposti picha ya kichwa cha mtoto huyo aliyezaliwa na Tanasha, na maswali yamekuja kuwa mengi sana baada ya posti hiyo, ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona nywele za mtoto hazifanani na za baba? Mbona nywele za mtoto ni za Kiarabu na baba ni Mswahili, na mama pia ana asili ya Kiafrika, yani ni Mswahili kabisa. So far hii inakuwaje kuwaje hapa? Ukipitia katika peji mbalimbali za udaku utakutana na wana, kwa maana ya washikaji ambao wanaongoza umbea wakijadiliana hili swala. We bongo, asikwambie mtu hapo. So far so good, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona nywele za mtoto hazifanani na za baba? Baba ni Mswahili kabisa, mtoto wa Tandale, inakuwaje? Huyu mamake naye mbona ana asili ya Kiarabu? Vipi? Nikusana kupitia SamMisago Updates. Rupisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Tembelea fan page zetu kwa maana Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.